The airwaves on lock.
William
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva. Keep it locked. The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Mambo vipi, Jovial?
Poa, niambie.
Juzi niliona umeposti kwamba una mchumba, sasa ndo kama vile ushatekwa.
Eh, kitu kaa hiyo eh.
Niliona kwenye Insta umeposti, yani ukaweka ishara za mapenzi ya kutosha sana kwa DJ, eh?
Ah, ni kupendana tu juu juu, si ati ni mchumba, bado haijafikia hapo.
Ah, mbona? Kwani vigezo gani tena unatafuta? Ukishamposti si inamaanisha ndo kabisa?
Ah,
Ndio mpenzi ama ni fan?
Ah, ni mpenzi tu hivi hivi.
Ah, hakuna cha mpenzi wa hivi hivi. Kadot, kuna mpenzi wa hivi hivi?
Ah ah.
Hebu cheki hiyo picha eh, ukiingia kwenye, by the way, msikilizaji, chukua simu yako nenda kwenye Instagram, follow jovial_ke. Ukisha follow jovial_ke, angalia, achana na picha za kwanza zote, nenda chini uangalie ile picha ambayo amekamatwa na mtu amemkumbatia vizuri sana. Alafu ameandika "My whole world in one picture." Haya, tuelezee.
Kumaanisha nini huko?
Ni kumaanisha ni rafiki yangu wa karibu sana.
Ah, Mungu wangu, marafiki wengi.
Ngoja nikuulize, yeye huyo uliombandika kwenye picha hapo, ukimfananisha na Flash wako sawa? Kwa sababu umesema ni rafiki na najua Flash pia ni rafiki yako.
Jamani, nisamehe.
Eh? Kusikia?
Hivi.
Jovial asemaje?
Ah, unajua ndo babe sasa.
Ah, Unachoma.
Mimi ni original. Wengine wanakuja hawataweza.
Bas.
So manake amekataa kubali kama huyu ni mchumba wake ama ni mshikaji wake. Jovial.
Yes.
Are you single, darling?
Ah,
Ona, ona. Shapata jibu basi. Huyo ndio mwenyewe basi.
Jamani, angalia, twende pole pole. Jovial, umetupia paka picha yake pekee ukaandika "Hey baby", anaitwa Sammy Flinch.
Yani unajua kuna rafiki, kunaweza kuwa na rafiki ambaye you are very close with each other, mkaitana babe, you know?
Ah, jamani. Unamwambia kabisa, yani unamkana kwamba huyu jamaa sio mpenzi kabisa, yani ni mpenzi, ni mshikaji wa kawaida.
Unaweza kuwa mpenzi mtazamaji pia.
Ni mpenzi mtazamaji. Mara ya mwisho tuwekee wazi. Sammy Flinch ndio vipi?
Ah, Sammy Flinch is my friend.
Just a friend.
He's my friend. We're just close. Tunaitanaga hivyo babe nini, you know?
Ah, nimeona hata kuna video uliposti pale mna dance, yani mmenyanyuana nyanyuana, umenyanyua.
Eh, mabeo wako laki huku nje. Friends.
Juzi umekuwa close pia na Otile Brown kikazi na mmeweza kufanikisha kazi, mmeweza kutoa zaidi ya ngoma moja ambapo ni ngoma mbili ambazo zote ni hits. Alafu ikawaje sasa ukatoka kule upande wa pili kwa Otile Brown, Justin Love label?
I won't go deep kuhusiana na hilo swala because tulivyo sign contract ilikuwa very confidential. We were four of us. Manager, kulikuwa na lawyer, kulikuwa na mimi na kulikuwa na yeye. Alafu mimi wanaamini vitu ambavyo vimekuwa katika mkataba huwa si vitu vya kuviongelea wazi. But ni vile pia ni kuna vile tulikuwa hatuja elewana kikazi hivyo, unaona? So tukaamua like sawa basi, hatuwezi kuwa pamoja tena.
Ah, kwa hivyo
But siwezi ongelea deep kabisa ya.
Ah, kwa hivyo kuna ni mahali alikukosea ama mikataba hakuendana nayo?
Ama ungalipenda tu kusonga mbele, you know?
Tuliamua hivyo. Actually ni yeye ndo ali end.
Oh, ni yeye ndo ali end, sio wewe.
Yes, not me.
Kwa hivyo ali end kwa sababu hakupendezwa na vitu gani?
Akituwa ni personal. Unajua at the end of the day sote ni brand, saa hizi kwa poa nikiongelea.
Nyote mna ufuasi, kwa nini usiweke wazi? Kwa sababu kuna mahali ilisemekana kwamba eti ulikuwa una tatizo na jinsi ambavyo yeye ana control sana. Je, kulikuwa na issue kama hiyo?
Ah, mwanzo hiyo unajua bloggers wakiandika hivyo mi naelewa ni kazi zao, lazima waandike, unaona? But I won't talk about, I'm sorry, I'm sorry, please, please. Aki.
Okay. Kwa hivyo ukweli ni kwamba yeye ndio ali end contract yako na wewe ukaamua kwenda kwa David Goro.
Actually, I want to clarify something. Mimi sijasainiwa katika label yoyote saizi and I'm not planning to do that. Goro amecome on board. We are working with him as my manager, but I'm not signed under Hail Mind.
Oh, hauko under Hail Mind.
Yes.
Lakini yeye ni manager.
Kama yani Nimesign na Goro kama my manager, but unajua Goro ako na company. Unaona? Yeah, ambayo inaitwa Hail Mind, yeah. But then I'm not signed under Hail Mind. No.
Sijasign katika record label yoyote na I'm not planning to do that anytime.
Kwa nini? Sababu ambazo zinakufanya usisainiwe ni gani?
Ah, wacha tu saizi I feel like let me just focus on branding myself as Jovial because in this short period of time negativity pia imekuwa mob and I don't think I want to rely on that. I want to focus on that. Let me just focus on building Jovial as a brand mwenyewe peke yangu. I can do that. I believe I can do that.
Kwa nini ulimchagua David Golo? Vitu gani ambavyo vilimfanya aweze kustand out kuwa meneja wako?
We've always wanted to work together tangu kitambo, since long time ago, and mtu anafanya kazi wewe, yani tumeanza kufanya kazi juzi tu tayari ananishangaza.
Kweli. Kabisa. Ni kweli anafanya kazi. Hiyo hiyo tunajua kama mapresenter, tunajua David Golo
Hey, this guy is working like vile vile, yani mpaka vile anavyonipangia kikazi and everything, mpaka nimeshangaa. Naona yani saizi ndo now I'm working as Jovial, I'm working.
Is it possible in future ukajipata kwamba umesainiwa chini ya Haleminds ya David Golo kwa sababu ya utendakazi wake?
Sidhani because there's an investor chini, iko chini ya maji. Kuna investor wangu ambaye we've always worked together for so long, tangu almost 9 years now. Ye huwa anakuaga siku zote yuko tu hapo. So sidhani kama anaweza taka kusign kwingine tena. I think I'm okay wherever I am.